Bwana, hii ni Ayo TV na Millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA na sasa hivi naripoti kutokea katika mkoa wa Kigoma. Of course maandalizi ya Christmas, sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya kwa mkoa wa Kigoma yako fire ile mbaya. Kila mtu yuko busy kusaka labda kununua chakula pengine kwa ajili ya familia, nguo za watoto na mambo mengine mengi kwa ajili ya siku ya kesho ya Christmas, lakini pia mwaka mpya. Kitu ambacho kimenileta hapa kwenye soko maarufu hapa mkoani Kigoma, soko la Mwanga, ni issue nzima ya watu wananunua nguo, lakini pia tumeona mafundi nguo ambao wanashona nguo kwa ajili ya sikukuu hii ya Christmas wamegandwa na wateja wao. Yaani wateja wameganda, wengine wanasema masaa mawili na zaidi kwa ajili ya kusubiria nguo zao tu ili kesho watishe nazo kanisani, pia kutembea kama matembezi ya kawaida. Sasa nataka nizungumze na mafundi wenyewe, wanasemaje kugandwa na wateja wao kwa ajili ya nguo, maana sound zimekuwa nyingi pia maana njoo kesho, kesho kutwa. Sasa kilichopo kwa sasa wateja wanazungumza kwamba zimekuwa ni sound nyingi, anapokea wateja wengi pia, na asemi ukweli kwamba ana kazi nyingi. Yaani yeye mteja akija yoyote anapokea, hata kama ana wateja 10, lakini wateja zaidi ya 10 wanakuwa wanasubiria kwa ajili ya Christmas. Haya yote tutajua nikizungumza na wateja wenyewe ambao wamewaganda mafundi nguo pamoja na mafundi wenyewe, wana yapi ya kuzungumza kuhusiana na hii issue kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.
Mimi naitwa Ushindi. Niko hapa kwa fundi nikifuatilia nguo zangu. Nguo zangu zipo takriban wiki ya tatu, lakini nguo bado hazijaisha. Kila nikimfuata nakuta na oda nyingi kama unavyoona, nguo ni mengi, majinzi, masuala ya kitambaa, sasa sielewi. Hizi nguo ni nguo zangu za sikukuu, inabidi nivae kesho kwenye sikukuu, Christmas, kanisani, lakini nishampa siku wiki mbili kabla, wiki tatu kabla, lakini bado hazijaisha. Umeona? Nishamfuatilia mno, kila nikifika hapa na oda nyingi. Sasa mimi nguo zangu nitavaa nini kesho kanisani kwenye sikukuu? Tatokaje mimi kanisani? Ndio niko naye hapa, mimi hapa sitoki mpaka usiku ingie.
Ni nguo aina gani labda ambazo umepanga ili kesho utoke kwenye mtoko?
Nimemletea shati ya kitambaa na suruali ya kitambaa nyeusi. Kwa hiyo hapa tambana mpaka nguo yangu ifanyeje? Ikamilika. Yaani hata kama ni usiku tutamwashia taa ya simu mpaka nguo yangu ifanyeje? Imaliziwe. Ndio itabidi kuondoka hapa. Lakini pesa nishampa nini advance muda mrefu sana.
Lakini pesa ushamlipa?
Kazi ni nyingi, ila ndio hivyo tena, kuna wengine hao wanataka kwa muda huo huo, kwa hiyo unakuta kazi zinatubana. Kwa hiyo mimi ninachowaomba, naomba tu wawe wavumilivu, kwa sababu na sisi ndio hivyo, changamoto, nguo zinakuwa nyingi. Kwa hiyo mimi naomba tu wawe wavumilivu, kazi zitafanyika tu.
Kwa nini sasa labda unapokea oda na kuzifanya kwa wakati inakuwa ngumu?
Unajua kukataa kazi nako sio vizuri, ni fadhali ukamwambia kwamba avumilie na asubirie kama kesho, kesho kutwa, kwa sababu huwezi kukataa kazi. Kukataa kazi sio vizuri.
Kwa hiyo uhakika wa kuzimaliza pia upo.
Uhakika wa kuzimaliza upo, sema tu kinachotakiwa ni kuvumilia.
Mimi naitwa Fundi Festo Boga. Kama unavyoona hapa ofisi yangu, ninafanya kazi ya kuuza vitambaa na kushona.
Una miaka mingapi kwenye hii kazi?
Hii kazi nimefanya miaka 16 sasa.
Pengine ushashuhudia fundi akipigwa na mteja kutokana na kuchelewesha nguo yake?
Umenikumbusha mbali sana. Hiyo nakumbuka kwa mwalimu wangu mwaka 2003. Alizabuliwa kibao kisa kuchelewesha nguo ya mteja.
Ilikuwa ni ya sikukuu au?
Haikuwa nguo ya sikukuu lakini nguo ya kawaida. Kwa hiyo mimi hapo ni take care sana. Kajua mimi kwenye kazi zangu sasa nitaweka utaratibu ambao utakuwa ni rafiki. Ndio maana unaona ofisi yangu mimi naenda vizuri na ninafanikiwa sana.
Kwa majina mimi naitwa Helena Hamisi, alimaarufu kwa jina la Mama Edgar. Kikawaida kwa kweli hizi kazi zetu kama mnavyoona ni ngumu, na mteja anavyokuletea riziki huwezi ukaikataa. Na pale fundi unapomcheleweshea nguo mteja, sio kwamba unamcheleweshea kwa kutaka. Hapana, sisi nao pia ni binadamu. Unaweza kulala vizuri lakini ukaamka mwili hauko vizuri, na kama umelala vizuri mwili hauko vizuri, hapo ndo unaweza ukakamisha kazi za wateja. Lakini sio kusema kwamba fundi anakwamisha kazi za mteja kwa kutaka. Hapana, inatokea kama bahati mbaya tu.
Naitwa Jay.
Okay. Nimeona umeshika suruali yako hii, umekuja kupunguza ama
Nimekuja kuimodoa ile nivae kesho.
iwe modo kwa ajili ya sikukuu?
Iwe
Okay. Pengine matarajio yako kwa ajili ya fundi, tunaona ana kazi nyingi, una uhakika kwamba ataimaliza leo leo?
Ikiwezekana, kama isipowezekana naweza nikapeleka pengine.
Lakini nia yako ni kwa ajili ya sikukuu ya kesho. Na Hauna nguo nyingine kwa ajili ya kuvaa?
Aise, nimenunua leo leo kwani na hamu nayo.
Okay, mkabidhi fundi bwana. Hayo tu yalikuwa ni maoni ya wateja ambao wamekuja hapa katika soko la Mwanga kwa mafundi nguo kwa ajili ya kusubiria tu mitoko yao ya kesho. Lakini mafundi wengi wako bize kwa sababu kazi ni nyingi, lakini kukamilisha napo imekuwa tatizo. Nitaendelea kuzunguka kwa ajili ya kupata maoni mengine kwa mafundi wengine na wateja ambao wanasubiri nguo zao.
Mimi naitwa fundi Vitus Antoni, ni fundi wa Mwanga Sokoni. Tunashona nguo za aina zote, za kike, za kiume, kutokana na sikukuu yenyewe hii iliyoko mbele yetu ambayo inasherehekewa kesho tarehe 25. Mimi kama fundi, kazi yangu mimi sidai nguo na mtu yoyote yule ambaye anasema kwamba navaa kesho Jumaa kwenye sikukuu yenyewe. Hapa nimeshamaliza nguo za wateja wangu. Sasa hivi niko na dili na nguo za wanafunzi ambao wanaanza shule Januari. Mimi nimemaliza kwa wakati, sidaiwi na mtu yoyote ambaye anatarajia kuvaa kwa sikukuu ya kesho.
Pengine unaweza kutupa siri ya mafanikio yako ya kumaliza kwa wakati, huku wengine wanalalamika bwana mafundi wao hawamalizi, lakini wewe unamaliza na wanasherehekea sikukuu vizuri.
Kwa hapo siri yangu ni moja tu, ni pale ambapo naweka limit ya kupokea nguo za sikukuu. Nikikwambia kwamba mimi nimeshapokea nguo za sikukuu zimetosha, naweza kukuruhusu kaenda sehemu nyingine, hamna shida. Isipokuwa tu mimi utaratibu wa ofisi yangu ni kutoka kukwaza mteja.
Pengine sasa kwa utaratibu ambao umejiwekea kulimit baadhi ya wateja, yani labda wateja 15, umefanikiwa kwa namna gani yani?
Cha msingi ni wewe kuwahi kazini na kutoka muda ambao unaona kwamba hapa nikitoka hapa hata saa 4 saa 5, ili mradi tu wewe umekamilisha kazi ya watu, wasiwepo watu wa kukulalamikia kwamba yule fundi sio mkweli. Ndio hivyo inavyokuwa.
Bwana, hii ni Ayo TV sasa hivi naripoti kutokea katika soko la Mwanga hapa mkoani Kigoma, na nyuma yangu ni pilikapilika za mafundi nguo wakihakikisha nguo zinakamilika kwa ajili ya mtoko wa kesho, sikukuu ya Christmas. Lakini mafundi wengine wamesimamiwa na wateja wao ili waweze kukamilisha tu kwa wakati. Wengine wamekaa kwa ajili ya masaa 4, masaa 5, lakini nguo hazijakamilika. Na nimeweza kuzungumza na baadhi ya mafundi, wametoa maoni yao, lakini pia umesikiliza wateja ambao wamesimama karibu na mafundi wao kwa ajili ya kukamilisha tu kuhakikisha tu nguo zinakamilika kwa wakati. Kutoka katika soko hili la Mwanga, jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV na Millardayo.com Kigoma.